Karibuni katika sehemu ya hadithi ya Hakimu Mwenye Busara na Hadithi Nyingine ambacho kimeandikwa na S. N. Chibudu. Tutatazama hadithi ya Hakimu Mwenye Busara. Siku moja, watoto watatu walisikia njaa sana hata karibu wakimbie shule. Kwa hivyo, mwalimu alipowapa ruhusa ya kwenda nyumbani, walifurahi sana. Watoto hawa, mmoja alikuwa darasa la kwanza, mwingine la pili na yule wa tatu alikuwa darasa la tatu. Kando ya njia kulikuwa na maembe dodo yakining'inia. Watoto hao walijaribu kupanda mwembe lakini hawakuweza. Basi wakakata shauri kubebana kusudi waongeze urefu wao. Yule mtoto wa darasa la tatu akambeba wa darasa la pili na yule wa darasa la kwanza akabebwa na yule wa darasa la pili. Kwa hivyo yule mdogo akawa anaweza kuyatunda yale maembe. Basi akatunda la kwanza na la pili. Lakini kabla hajatunda la tatu, mwenye shamba akafika. Asante kwa kusikiliza, tuonane kesho katika sehemu ya ukurasa ya 18. Kabla hatujaendelea sana, kuna maswali ambayo ningependa ujaribu katika sehemu ya maoni. Asante.